Makubaliano hayo tunayoingia kama unavyojua ni matokeo ya juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita katika kukuza ushirikiano Jamhuri ya India. Alikwenda kule mwaka juzi na vile vile wataalamu kutoka SUA tuliweza kwenda kule India kwenda kutengeneza mahusiano na wenzetu wa chuo cha LUVAS. Kilichofanyika leo ni kwamba tumesaini mkataba wa maelewano kati ya chuo kikuu cha SUA na chuo kikuu cha LUVAS kilichopo Haryana. Makubaliano hayo yatawezesha kubadilishana utaalamu zaidi katika fani ya tiba ya mifugo kati ya chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo na wenzetu wa Haryana. Yatakayofanyika ni pamoja na kufanya pamoja tafiti kwa pamoja, tutafanya vile vile kubadilishana wanafunzi wa SUA na wafanyakazi wataweza kwenda kusoma au kujifunza Haryana LUVAS, lakini na vile vile kutakuwa nafasi za wenzetu wa Haryana kuja hapa kujifunza na kufanya kazi na sisi. Kwamba India pamoja na maendeleo walionayo bado maisha ya Muhindi wa kawaida yanafanana sana na Mtanzania. Kwa hiyo tutakachokipata pale ni kuweza kutumia teknolojia ya kisasa katika kushughulikia matatizo ya mwananchi wa Tanzania kama ambavyo Wahindi wameweza kutumia kule kwao, na sisi tutaweza kujifunza nini wafanye kwa mazingira ambayo ni ya kwetu kabisa.